E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada mrembo Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada mrembo Hamisa Mobetto. Kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana Hamisa kaweza kuposti video akiwa anaimba hii ngoma hii.
Unanipenda sana, nikusaidie.
Anasema uliniambia unanipenda sana nikusaidie. Do, ngoma fulani hivi
Unanipenda sana, nikusaidie.
Hamisa alikuwa akiimba,
Roho yako inadunda ukiniona,
anasema roho yako inadunda ukiniona,
kwa mambo mengi uliniumiza roho,
kwa mambo mengi sana uliniumiza roho.
tabia yangu pia ilikuvutia.
Tabia yangu pia ilikuvutia sana wewe. Ni wimbo wa kwake Alikiba kipindi kile aisee.
Uliniambia unanipenda sana,
Uliniambia unanipenda sana nikusaidie,
roho yako inadunda ukiniona,
roho yako inadunda sana ukiniona,
mengi uliniumiza roho,
kwa mambo mengi sana uliniumiza roho.
tabia yangu pia ilikuvutia.
Anasema tabia yangu pia ilikuvutia sana wewe. Sasa huu wimbo bwana, baada ya kuwa mwanadada huyu bwana ameposti hii video akiwa anaimba, watu wamekuja wakamchukua Diamond Platnumz wakamweka pale. Diamond Platnumz wakamweka pale. Ni kama watu wanamaanisha uwimbo Hamisa ameutumia kama dedication kwake Simba Rama Simba.
Unanipenda sana,
Uliniambia unanipenda sana,
roho yako inadunda ukiniona,
roho yako inadunda ukiniona,
kwa mambo mengi uliniumiza roho,
kwa mambo mengi sana uliniumiza roho wewe,
yangu pia ilikuvutia.
tabia yangu pia ilikuvutia wewe. Sasa watu wakaja akasema mbona kama hiki kidongo kwa ex wake, ila shogangu ni mzuri bwana. Yeye akaja akasema hana jeuri hiyo, Simba akimuita kidogo tu tayari ameshakwenda geto. Huyo akaja akasema ukweli anatamani lakini wapi, kwa sababu kwamba na wakati akisikia tu na Simba Rama Simba Dangote tayari ameshaloa. Huyo akaja akasema kwamba predicting your weakness on others is a dirty work. Huyo akaja akasema also it's poor mind dear. Akaja sasa kwamba ukweli kabisa uko sahihi kabisa, poor mindset indeed. Huyo akaja akasema kwamba asubuhi na mapema na mimba tabeba, akiitwa na Diamond Platnumz hawezi kumtupia dongo, hana huo ujanja. Yakaja akasema kwamba akikutana na Simba tu tayari kizazi kinakuwa karibu sana kudaka mimba. Kwa sababu kwamba mlivyomwandama sasa, au mnatamani na nyie kutoka na huyo Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba akiitwa kidogo tu na mimba anabeba, anasema kwamba ili kumkomoa Zuchu. Yakaja akasema kwa hiyo huyo anayemuita na anayeitwa nani ana shobo hapo? Kwamba bwana kati ya Simba na Masimba atakayemuita Hamisa Mobetto na yule ambaye anaitwa nani atakuwa na shobo? Yakaja akasema halafu amesahau kama Hamisa ndio kiboko ya huyo Diamond. Asingeongea kwamba Arafu amesahau kama Hamisa ndio kiboko wa huyo Diamond. Asingeongea ukweli mpaka sasa angekuwa anadinyana naye. Huyo akaja akasema pia kwamba amekuelewa hata basi. Huyo akaja akasema kwamba sio kweli, usimsemee mtu juu ya hisia zake. Kuna wanawake wako na misimamo ndugu yangu. Wakiachana na mtu ameachana kweli kweli. Kwa sababu kwamba hayo ndio mawazo yako sasa, tumeshajua unataka nini, umewaza kwa sauti mno. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani Zuchu hana kizazi jamani, akamzalia huyo Simba? Huyo akaja akasema pia kwamba sema nyimbo hii bwana ya Matonya aliimba sana, nyimbo kali mno. Akaja akasema sio Matonya, ni Alikiba mzee. Kwa sababu kwamba hii nyimbo inaitwaje? Sasa inaitwa Hadithi.
Katoto ka mwaka 2000 hako kanauliza kwa sababu kwamba bila shaka, ila wewe pia ushazeeka. Huyu akaja akasema inaitwa Death by ALIKIBA kwa sababu kwamba wenye wameenda kwa Mange Kimambi watuambie what happened. Yakaja akasema nenda kwa Mange hapo usitie huruma hapa, kwa sababu kwamba hapo inasumbua watu wa Samsung, hatuna chetu, hebu njoo uniambie DM baby. Yakaja akasema kwamba huko kwa Mange hapo ni kwamba ile historia ya Zari Mondi imejirudia tena, badala kweli bidada kweli anatoka na yule mchezaji tena, bidada ndio kwamba tena bidada ndio anakopika na kupakua. Huyu akaja akasema kwamba Zari na Mondi wamefanyaje? Na huyu akaja akasema pia kwamba hapana, yani kila alichokifanya kwa Zari Mondi ndio kakifanya pia kwa yule mchezaji wa mpira na mwanamke wake. Huyu akaja akasema pia kwamba anakautapeli we dada. Kwamba unakautapeli we dada eti alafu. Okay, by the way mimi hapa huyu nimemwelewa. Kwamba bwana Hamisa Mobetto pia inasemekana ameachwa na mchezaji, ameachwa na Aziz Ki. Aziz Ki karudi kule kwa mwanamke wake. Yakaja akasema kwamba uso umevutwa upo juu. Yakaja akasema kwamba mitwa. Yakasema kwamba na vimacho sasa, kwa sababu kwamba amefanana kweli na Avatar. Yakaja akasema pia kwamba jamani, upo juu juu angani. Akasema kwamba ina maana huku Instagram mimi ninavyozunguka kutangaza anauza vitu used, okay. Kwa sababu kwamba huyo bado haja move on, bado anamtaka Simba. Huyo akaja akasema kwa nini lakini, kwani lazima awe na Diamond? Huyo akaja akasema kwamba acheni bwana, Hamisa kasha move on.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.